Naitwa Maria Fredrick Mapunda, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya yetu ya Temeke, lakini pia nilikuwa mkimbiza mwenge wa uhuru kitaifa mwaka 2024. Leo tumefarijika sana na nimefarijika sana kuwa miongoni mwa vijana ambao wamefanya matembezi na mimi nikiwa kiongozi wa matembezi hayo kwenda kuhakikisha tunaendelea kuunga mkono maazimio makubwa yaliyofanywa na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa pale jijini Dodoma, ikiwa ni pamoja na kutoa mapendekezo ya mgombea wa nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel John Nchimbi pamoja na mgombea kwa nafasi ya urais serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Haya matembezi yana lengo kubwa la kuendelea kuhakikisha tunaunga mkono maazimio haya yaliyofanywa na wajumbe wa mkutano mkuu taifa wa CCM pamoja na kuendelea kuhakikisha tunaadhimisha miaka 48 tangu kuzaliwa na kuasisiwa kwa chama chetu cha Mapinduzi, tangu tulipotoka kwenye chama cha TANU pamoja na ASP na kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi ambacho tumeendelea kukipambania mpaka leo ni miaka 48. Tunashukuru sana. Lakini pamoja na hayo, sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke kwa kushirikiana na kamati ya utekelezaji pamoja na wajumbe wa baraza pamoja na wanachama wenzetu hasa vijana, tumefanya matembezi haya ya amani tukianzia ofisi za chama mpaka kufika kwenye kituo cha kulelea watoto waishio katika mazingira magumu hapa Kurasini. Lengo kubwa ni kuendelea kuhakikisha tunakuza undugu ambao ulianzishwa na waasisi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tumeendelea kusisitizwa na kufundishwa upendo na mshikamano miongoni mwetu. Kwa hiyo tumeungana na wananchi wenzetu pamoja na watoto na vijana waishio katika kituo hiki cha Kurasini. Lengo ni kuendelea kudumisha upendo na mshikamano miongoni mwetu. Sisi kama wanachama lakini Watanzania tunaendelea kutoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kukuza udugu na mshikamano, kuendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini kuendelea kuwashika mkono wahitaji pale ambapo tunaona wanahitaji msaada. Kituo hiki kinafanya kazi kubwa ya kuendelea kuwalea watoto katika maadili mazuri, na sisi chama chetu cha Mapinduzi katika miongozo yake tunaendelea kusisitizwa juu ya swala la maadili. Kwa hiyo sisi Umoja wa Vijana tumeona inatija kabisa kuwatembelea vijana hawa katika kituo hiki, kuendelea kuzungumza nao, lakini kuwawezesha katika mahitaji yao mbalimbali ambayo yatawavusha katika kuhakikisha wanaendelea kupiga hatua. Lakini sote tunatambua haya yote yanayofanyika yanaungwa mkono na kasi kubwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Kazi kubwa inafanyika ya kuendelea kusogeza huduma karibu na jamii, lakini na watoto katika mazingira yote wanayoishi. Kwa hiyo tushirikiane nao kwa dhati katika kuhakikisha jamii yetu inapiga hatua, lakini tunaendelea kuleta maendeleo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu.